Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Babul af'ali wa anwa'uha. Babul af'ali, mlango unaozungumzia vitendo. Wa anwa'uha ay wa anwa'ul af'ali, na aina ya vitendo. Qala al-af'alu thalatha, Sheikh asema vitendo viko sampuli tatu: madhin wa mudhari'un wa amrun. Kuna fi'lu madhi na kuna fi'lu mudhari'un na fi'lu amr. Nahau daraba, amepiga, wa yadhribu, anapiga, wadhrib, piga au napiga. Kuna madhi, kuna almudhari'u na amri. Waqulu, Sheikh asema mshereheshaji, na ninasema yanqasmu alfi'lu ila thalathati aqsamin, kinagawika kitendo katika mafungu matatu. Alqismu alawwalu almadhi, fungu la kwanza ni alfi'lu almadhi, wa huwa ma yadullu ala husuli shay'in, na fi'lu madhi ni ile inayoonyesha juu ya kutokea kitu kabla zamani takallumi, kabla ya muda wa kuzungumza. Maana yake ni kwamba kabla hujaelezea tayari tukio limetokea. Nahau daraba, mfano amepiga, wa nasara amenusuru, wa fataha na amefungua, wa alima amejua, wa hasiba amedhania, wa karuma ametukuka. Kabla hujasema maneno haya tayari tukio lishatokea. Hiyo ndio alfi'lu almadhi. Walqismu thani almudari'u, alfi'lu almudari' wa huwa ma dalla ala husuli shay'in, ile inayoonyesha juu ya kutokea kitu fi zamani takallumi, katika muda wa kuzungumza, au baadahu, au baada ya kuzungumza. Maana ni wakati uliopo na unaokuja, waqtul hali wal mustaqbal. Nahau yadhribu, inafaa anapiga, ni wakati wa kuzungumza, au atapiga. Wayansuru, ananusuru au atanusuru. Wayaftahu, anafungua au atafungua. Wayalamu, anajua au atajua. Wayahsibu, anadhania au atadhania. Wayakrumu, anatukuka au atatukuka. Kwa hiyo inatafsirika au inaonyesha juu ya kupatikana tukio, kama ni la kupiga, la kunusuru, kufungua, tukio la kujua, la kudhania, na kule kutukuka wakati uliopo unazungumza sasa hivi tukio linafanyika au baadaye. Hiyo ndio alfi'lu almudari'. Alqismu thalithu al-amru, wa huwa ma yutlabu bihi husulu shay'in, ni ile ambayo hutakiwa kwayo kupatikana kitu baada zamani takallumi, baada ya muda wa kuzungumza. Kwa maana amri wamtaka mukhatabu, huyo unayemwambia afanye tukio hilo baada ya kupata ule ujumbe, baada ya kuzungumza ndiyo afanye. Nahau idribe, piga, wansur, nusuru, waftaha, nafungua, wa'lam, tambua, wahsib, dhania, wa wakrum, tukuka. Kwa maana yake wamtaka apige baada ya wewe kuzungumza, kwa tayari ni wakati unaokuja. Waqad dhakarna laka fi awwal alkitabi hadha at-taqsim, na tumekutajia wewe mwanzo wa kitabu mgawanyo huu. Wa dhakarna laka ma'ahu, pia tukakutajia wewe pamoja na mgawanyo huu alamati kulli qismin, Alama za kila kundi, min hadhihi al-aqsami thalatha, miongoni mwa haya mafungu matatu. Kila kundi alitolea alama zake, manake madhi alitoleza alama, almudhari'u na amri pia. Upande wa vitendo na mgawanyo wake hapa amemaliza. Kwa anaanza kuelezea ahkamul fi'li. Hizi fi'li zetu ambazo tumezijifunza, madhi, mudhari'u na amri, hukumu zake ni zipi? Hapo ndio tunatakiwa tuzingatie. Qala fal madhi maftuhul akhir abada. Fi'lu madhi ni yenye kujengewa kwa fatha mwisho milele. Manake sawasawa iwe imekutana na wawul jamaa au sawasawa imekutana na taul mutaharrika, nunu niswa na addatu ala alfa'ilin, au iwe haijakutana na vitu hivi, basi madhi inakuwa ni maftuhul akhir abada. Maana yake tumezoea kuwa na fi'li dhahaba, hii fi'lu madhi mabniyun ala alfathi, kama ni jara fi'lu madhi mabniyun ala alfathati almuqaddara. Lakini tumezoea ikija dhahabu, jalasu, akalu, naijengea ala dhammi liittisalihi biwawi aljamaa. Fi'lu madhi mabniyun ala dhammi liittisalihi biwawi aljamaa. Pia tumezoea ikija dhahabatu fi'lu madhi mabniyun ala sukuni ittisalihi bita'il mutaharrika wa ta'ul mutaharrika dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'ilun. Tumezoea irabu ya design hii, lakini hapa ametufunga asema fal madhi maftuhul akhir abada, na ambayo inakuwa fatha yake tunaiona iko wazi, kuna ile dhahaba iko wazi, jara utasema ni muqaddara, lakini kwenye dhahabu hatuambie ni maftuhul akhir abada, utaona dhamma. Imekuja dhahabu tu tunaona sukun, na huku ni maftuhul akhir abada. Je, kaida hii tutaendana nayo vipi? Maana yake tulazimika tutapokadiria tukadirie fatha muqaddara ikiwa imekutana na wawul jamaa na ikiwa imekutana na taul mutaharrika, nunu niswa na addad wal fa'ilina, pia tukadirie nini fatha, na hii fatha ambayo tutaiona pia tukadirie nini fatha, kama atakavyotuelekeza katika maeneo yanayokuja. Kwa cha msingi tutajifunza kuwa fi'lu madhi ni maftuhul akhir abada. Kwa ile irabu ya almubtadiina, ile ya kujifunza ya mwanzo ya nahwu alwadih, itakwenda tofauti na hii. Kwa muda wa kuwa ile ushaitambua, unatakiwa uzoee hii nayo ambayo inaendana na nini? Kaida. Kwa kuwa unaweza kusiwa fi'lu madhi mabni ala dhammi, waambiwe vipi? Na kaida yasema al-madhi maftuhu al-akhir abada. Yaani utaanza rudi kwenye nahwu alwadhi utayakuta ataka ya hapa kulingana nini na kaida. Kwa hiyo tutayafahamu na tuyafanyie kazi, maana yake kama ndio irabu yetu. Ikitokea mtu ataka hii nyingine unaweza ukampa, lakini iwe ndio irabu yako. Wal amru majzumun abada, na amri asema ni majzumun abada. Na amri tunajua kuwa al-af'alu al-amriya kulluha mabniya, tena mabniyun ala sukun au ala hadfi nun au ala hadfi harfu al-illa. Lakini huku asema wal amru majzumun abada, na aljazmu ni alama ya i'rab. Katika aina za i'rabu ni aljazmu, ambayo jazmu tumesema ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni nini? Ni sukun, na vinavyokaa niaba ya sukun. Sasa hii neno majuzumun abada, kwani asema mabniyun abada, aseme majuzumun abada? Kasema hivi kwa kuangalia kuwa kila amri asili yake ni mudhari'i, kila fi'lu amri asili yake ni almudhari'i. Ili upate amri lazima upate mudhari'i. Katika baadhi ya kaida nyingine waijazimisha kabisa ile mudhari'. Mfano na una fi'li yaftahu, wataka utengeneze amri, kwanza utajazimisha lam yaftah, lam yaftah.
Sasa kama mpata lam yaftah, amri itakayotokana na lam yaftah itakuwa ni mabniyun, wakati huo mudhari yake ni mu'rab. Sasa kulingana na asili ya hii amri yatokana na mudhari'u almajuzumu, kaamua katika kaida aseme wal amru majuzumun abada nadharan ila aslihi. Kama umesema lam yaftah kisha iftah, lam yaftah fi'lu mudhari'u majuzumun bilam, kisha ukaambiwa tengeneza amri kupitia lam yaftah, utaondosha lam na ya, si ndio? Itabakia harfi ya uliyoiacha ina nini? Ina sukuni. Tengeneza nini? Kijihamza cha kutamkia nini? Ile sukuni, kuja iftah. Sasa kwa kuwa hii iftah inatokana na lam yaftah, akaamua katika mazungumzo yake aipe amri hukumu kulingana na asili yake. Kama kwenye mudhari'un majuzumun, hiyo uliyoipata jazmu yake, tengeneza amri yake uijengee. Huku umejazimisha kwa sukun, jengea kwa nini? Kwa sukun. Lam yadhrib majuzumun bilam, alama ni as-sukun. Idrib mabniyu ala sukun. Ndio maana akatumia neno wal amru majuzumun abadan, kwa kuangalia kuwa kila amri asili yake ni almudhari'u almajzum. Walmudhari'u ma kana fi awalihi ihda zawaid al-arba'i, na mudhari'i ni ile ambayo mwanzo wake kuna moja za azawaid al-arba'a, kuna vile vitu vinne vinavyozidi, manake hurufu al-mudhara'a allati yajma'uha qawluka, ambazo inazikusanya kauli yako anaitu. Kwa kila mudhari'u mwanzo panakuwa na moja katika hizi, ima hamza au nuni au ya au ta. Anaitu au naati au pia ataina. Ataina bila ya kuvuta, ataina pia kuna hamza, kuna ta, kuna ya, kuna nuni. Naati kuna nun, kuna hamza, kuna ta, kuna ya. Anaitu kuna hamza, kuna nun, kuna ya, kuna ta. Pia ni katika matamko ambayo yanakusanya herufi za almudaraa. Na aliposema mudhari'i ni ile ambayo mwanzo wake kuna moja ya hizi azawaid al-arbaa. Kuna baadhi ya vitendo vinaanza na hizi, mfano fi'li akala inaanza na hamza, kuna fi'li naqala inaanza na nuni, kuna fi'li yasara inaanza na ya, kuna fi'li taraka inaanza na ta. Kwa utaangalia hii fi'li kama ina herufi tatu na herufi ya tatu ni hiyo hamza au ta au nuni au ya, tambua kwamba hii sio harfu mudharaa, bali hii harfu ni ya asili ya kitendo. Kwa kuwa kitendo ukisema hii ni harfu mudharaa itakuwa kina herufi mbili na hakuna chenye herufi mbili katika vitendo. Na ukikuta ina herufi zaidi ya mbili lakini kuna hamza mwanzo, isikuhadai ukahukumu moja kwa moja kuwa ni mudhari. Inawezekana hamza ni ya ziada kama akrama, ajlasa na ahsana na mfano wa hizi. Kwa hiyo lazima pia uangalie hii kweli imeanza na hamza, inaonyesha wakati gani? Wakati uliopita. Hii hamza si ya mudhari. Hii inaonyesha wakati uliopo, kweli hii ni hamza ya almudhari. Kwa hiyo mudhari inakuwa hivyo. Wa huwa marfu'un abada, naye ni marfu'un abada, lakini akaja kutoa hata yadkhula alayhi nasibun au jazimun, ili itoke katika hukumu ya umarfu'un mpaka iingiliwe na chenye kunasibisha au kujazimisha. Na pia haiwi hivyo tu, itakuwa mabni pale ambapo utakutana nini na nunu taukidi thaqil au khafifa au nunu an-niswa. Lakini kama haina vitu hivi itakuwa ni marfu'un abada. Sheikh asema wa aqulu, ninasema baada an bayyana al-musannifu, baada ya kubainisha mtunzi anwaa al-af'ali, aina za vitendo, sharaa fi bayani ahkami kulli naw'in minha, ay badaa, akaanza kubainisha hukumu za kila aina miongoni mwa hizi aina tatu za vitendo. Usharaa hapo kwa maana ya badaa.
Ukiona tafsiri ameweka sheria katika kubainisha, najua hii sio mahala pake, inabidi kwa maana ya badaa. Kwa hiyo hii ni moja katika af'alu shuru'i. Af'alu shuru'i ni vitendo ambavyo vinatafsirika ameanza. Sema itakhadha, amefanya, au kuna akhadha yenyewe, akhadha Muhammadun aliyan raisan, kwa maana jaala, amemjalia, sio ile ya kuchukua. Kwa hiyo kuna vitendo maalum ambavyo vinaitwa af'alu shuru'i, ikiwemo sharaa na anshaa na mfano wa hizi. Kwa hiyo akaanza katika kubainisha hukumu za kila aina miongoni mwa aina hizi ngapi? Tatu. Fa hukmu al-fi'l al-madhi al-bina'u 'ala al-fathi. Hukmu ya fi'l madhi ni kujengewa 'ala al-fathi. Wa hadha al-fathu, na fatha hii imma dhahirun wa imma muqaddarun. Inawezekana ikawa fatha hii ni dhahir, kina jalasa, au muqaddarun kina jara, au muqaddarun pia lakini kwa munasaba kina dhahabu, kina jalastu na mfano wa hizi. Kwa imma iwe ni dhahirun au muqaddarun, hiyo fatha. Amma alfathu dhahiru, ama fatha ya ile ya wazi, fathatun dhahira, fa fi sahihi al-akhir, hii itapatikana katika fi'lu madhi ambayo ni sahihu al-akhir. Wa hadha alfathu, na fatha hii sahihu akhir alladhi lam yattasil bihi wawu jama'atin au dhamiru raf'in mutaharrikin, iwe ni katika fi'li iliyokuwa sahihi mwisho ambayo haijakutana na wau ya jamaa au dhamiru ya raf'in mutaharrikin, ambayo kuna nunu niswa na tau almutaharrika, imma ikiwa ni mukhatab au mutakallim au mukhataba na mfano wa hizi. Hapo utajengia al-fathati adh-dhahira, kina jalasa, kina akala, kina shariba na mfano wa hizi. Wakadhalika fi kulli ma kana akhiruhu wawan au yaan, na vile vile hiyo fatha itakuwa ni ya wazi katika kila fi'li ambayo mwisho wake kuna wau au ya. Nahau akrama wa qaddama wa safara, ambayo ni sahihu al-akhir. Wa nahau safarat Zainabu wa hadarat Suadu. Safarat na hadara, hadarat bado ni mabni ala al-fathi. Wa nahau radhiya wa shaqiya, radhiya wa shaqiya, radhiya wa shaqiya pia itakuwa muda kuwa mwisho wake kuna ya au kuna wau, utaijengea ala al-fathati adh-dhahira ikiwa kuna ya au wau. Manake usikadirie nini fatha muda kuwa hii ni ya au ni wau. Fatha utakadiria ikiwa ni alif. Wa nahau sarwa wa badhuwa. Sarwa amekuwa mkarimu, badhuwa amekuwa na maneno machafu. Rajulun badhi ni mtu ambaye ni ana maneno machafu, matusi matusi na mengineyo. Kwa sarwa badhuwa, sarwa badhuwa, hii utajengea ala alfathati adh-dhahira kwa kuwa si sahihu al-akhir lakini ni mu'talu al-akhir, kwani kwa ya au nini au wao, pia fatha itakuwa ni dhahira, sio muqaddara. Hayo ni maeneo ya al-fathu adh-dhahiru katika fi'li gani? Fi'lu madhi. Wa amma al-fathu al-muqaddaru, ama fatha al-muqaddaru ambayo tunasema hii sasa ndio tunatakiwa tuikariri na iwe ndio irabu yetu, kwa kuwa tushazoea ile nyingine, basi nayo tuizoee igande kwenye ulimi. Fahuwa ala thalathati anwa'i, hii katika aina tatu. Al-fathu al-muqaddaru ina mafungu matatu, ina aina tatu. Li'annahu imma an yakuna muqaddaran lita'adhuri, imma inawezekana hiyo al-fathu ikawa ni muqaddara lita'adhuri, kina jara, kina madha, kina saa na istafa na mfano wa hizo. Wa hadha fi kulli ma kana akhiruhu alifan, na alfathu almuqaddaru itapatikana tu pale ambapo mwisho wake fi'li imeishia na alif, inakuwa ni fathatu muqaddar lita'adhur. Sababu nini? At-ta'adhur.
Haikudhihirika fatha kwa sababu ya kushindikana, kwa kuwa mwisho pana nini? Pana alif. Nahau daa wa saa. Fakullun minhuma, kila moja miongoni mwa hizi, fi'lu madhin mabniyun ala fathin muqaddarin, ni fi'lu madhin ambayo imejengewa juu ya fatha ya kukadiria, ala alalifi, manaa min dhuhurihi at-ta'adhuru, imeshindikana kudhihiri fatha kwa sababu ya udhuru. Kwa nini min dhuhurihi? Kwa kuwa amesema al-fathu, akusema al-fathatu. Tuko sawa? Nasema al-fathatu, anasema manaa min dhuhuriha, lakini al-fathu kaifanya ni mudhakkar, kwa inabidi ije manaa min dhuhurihi at-ta'adhur. Kwa hiyo imezuilika kudhihiri fatha kwenye daa na saa kwa kuwa mwisho pana alif, inashindikana kudhihiri fatha. Wa imma an yakuna al-fathu, imma yaweza ikawa fathu muqaddaran lilmunasaba, yani muqaddara sababu ya munasaba, manake imekuja dhamma mbele kuna wao, panabidi ukadirie fatha. Lakini fatha yake sio ya taadhuri, bali munasabati adhamm alwawi adhamma, fanikana lazima ile fatha ifanyaje, iwe ni muqaddara. Wa qaida falmadhi maftuhu al-akhir abada, ili iendane na nini? Na qaida. Wadhalika fi kulli fi'li madhi, na hii fatha muqaddara lilmunasaba katika kila fi'lu madhi ittasala bihi wawu jamaa, kila fi'lu madhi ambayo imekutana na wawu jamaa. Nahau katabu wa sa'idu, katabu wa sa'idu wa dhahabu wa akalu wa sharibu wa akhraju, na mfano wa hizo. Fakullun minhuma, kila moja miongoni mwa hizi, fi'lu madhin mabniyun ala fathin muqaddarin, ni fi'lu madhin ambayo imejengewa juu ya fatha tena muqaddarin ala akhirih, manaa min dhuhurihi ishtighalu almahalli biharakati almunasaba, mahala pa fatha pameshughulishwa na haraka ambayo ina munasaba na nini? Na wau, lakini fatha kadiria moja kwa moja. Kwa nini? Kaida inasema almadhi maftuhu alakhir abada wa fi'lu madhi mabniyun ala alfathi almuqaddari ala akhirih manaa min dhuhurihi ishtighalu almahalli biharakati almunasaba. Ile dhamma kwa mwenzake ni nani? Ni wau. Kwa hiyo kusema dhahabau au akalau au sharibau, ili upate fatha dhahira. Hiyo sharibu, akalu, lakini utakadiria nini? Utakadiria fatha. Kwa hiyo hii kwa sababu ya nini? Ya munasaba. Wa wawu aljamaa, na wawu aljamaa hapa maa kullin minhuma, kwa kila moja miongoni mwa hizi mbili, kwa maana upande wa katabu na saidu, fa'ilun mabniyun ala sukuni, ni fa'il ambayo imejengewa ala sukun fi mahali raf'in. Iko sawa? Kwa hiyo fatha ya pili muqaddara, ya kwanza ikiwa ni taadhuri sababu ya alif kule mwisho, ya pili ni munasaba. Lakini fi'li hiyo hiyo ambayo ni mu'talul akhir kwa alif ikutana na wawu jamaa, ile alifu inalazimika iondoshwe. Mfano na neno madha, madha itakuja madau, jara jarau, qada qadau, salla sallau. Sasa kama ni sallau, irabu yake itakuwa tofauti na hii ya dhahabu na akalu na sharibu. Utakadiria fatha juu ya ile alif ilifanyaje, iliyoondoshwa. Sema madau fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi al-muqaddari ala al-alif al-mahdhuf. Limadha? Litiqai sakinain. Pale ndio fatha itakiwa iwepo pale. Kama utaendana na ile ya kawaida tunayoijua ya dhahabu fi'lu madhi mabni ala dhammi litisalihi biwawi aljamaa, tabidi fi'lu madhi mabniyun ala dhammi almuqaddari ala alif almahdhuf. Kama unakwenda na nani?
Na dhahabu fi'lu madhi mabniyun ala dhammi liittisali biwawi aljamaa. Kwa itakuja qadaw fi'lu madhi mabniyun ala dhammi almuqaddari ala alif almahdhufi litiqai sakinaini. Hii wau na alif imekutana, kisha wau aljamaa takuwa ni fa'ilun mabni ala sukun. Ama kama wataka irabu hii ya fatha muqaddara utakadiria juu ya nini? Alif almahdhuf li itiqai sakinain. Kwa hiyo itategemea na irabu yako unakwenda nayo ni ipi katika hizo. Lakini hii naifadhilisha kwa sababu inaonekana itakusaidia upande wa kupambana na kaida inavyotaka, na irabu inaendana nini na kaida. Ama ukirudi kwenye nahwu alwadhihi unaweza ukaenda na kule katika mazingira yale, na pia huyo utakayemsomesha ile pia umfahamishe kuwa kuna irabu nyingine azitambue zote, ili at least asitatizike na kubabaika. Hii ni aina nyingine ya al-fathu al-muqaddar sababu ya munasaba. Wa imma an yakuna al-fathu, imma inaweza ikawa ile fatha muqaddaran lidafi'i karahati tawali arba'i mutaharrikatin. Sababu ni nini? Lidafi'i, kule kuzuia, karahati, ule ukaraha, haipendezi, kutopendeza maana yake nini? Tawali, kufuatana, arba'i mutaharrikatin, yani herufi nne zenye haraka. Yani maana yake ni kwamba una fi'li dhahaba, nataka useme dhahabetu, tukadiria fatha ili siye dhahabatu, dhahabatu ila suq. Kwa hiyo kama sababu ni karaha hii, katika lugha ya Kiarabu hakuna tamko ambalo ina herufi nne zote zina haraka, hakuna. Labda ulitamke kimakosa. Tamko lenye herufi nne au tano au sita zote zina haraka, hata kama ni mchanganyiko fatha, kasra, dhamma, hakuna neno design hiyo. Kwa hiyo ni karaha katika lugha ya Kiarabu. Hebu jaribu kulitafuta, kama litapatikana lilete mbele yetu. Tutakushukuru sana, maana itakuwa umefanya bahthi ya kutosha. Sasa hii inaonekana ni karaha kufanya hivyo. Sasa kama ni karaha tufanyaje? Itabidi baada ya kuja fiili yetu dhahaba au jalasa au akala, jumlisha na tau mutaharrika au na au nun niswa, itabidi harfi ya mwisho ya fiili ipate nini? Ipate sukuni. Lakini kwenye irabu itakuwa ni fathi al-muqaddar. Sababu ni nini? Lidafi karahati tawali, kwa kuzuia karaha ya kufuatana arba'i mutaharrikatin, herufi nne zenye haraka. Wadhalika fi kulli fi'li madhin, na hili ni katika kila fi'lu madhin ittasala bihi dhamiru raf'in mutaharrikin, ambayo imekutana na dhamiru raf'in mutaharrikin, ambayo itakuwa ni nunu niswa na tau almutaharrika. Ama na ile pia inaingia kwa sababu ina nini? Ina haraka. Dhahabe na haraka inazingatiwa kwenye ile dhahabe, na ile alifu ni masala mengine. Katai fa'il, kama vile taul fa'il wa nun niswa na nun niswa, nahau katabetu wa katabeta wa katabeti wa katabe katabena wa katabena. Kwa hiyo inazuiliwa nini? Katabatu, katabata, katabati, hiyo haitakiwi. Fakullu wahidin min hadhihi al-af'ali, kila moja miongoni mwa vitendo hivi, fi'lu madin mabniyun ala fathin muqaddarin ala akhirih, harfu yake ya mwisho kabla ile tawe, manaa min dhuhurihi ishtighalu al-mahalli bisukuni al-aridi, kwa sukuni iliyozuka. Kwa nini izuke? Lidafi'i karahati, kwa kuzuia karaha, kutopendeza, tawali arba'i mutaharrikatin, kufuatana herufi nne zenye haraka, fima huwa kalkalimati alwahida, katika neno moja. Watau au na au annunu fa'ilun mabniyun ala dhammi, Upande wa tau, au alfathi upande wa nun niswa, alfathi upande wa nun niswa, au alkasri au sukuni fi mahali raf'i. Manake tegemea ile ya dhahabetu, dhahabeta, dhahabeti, dhamma, fatha, kasra, si ndio? Dhahabena hapa ni sukun, dhahabena ni sukun, dhahabena hakika ni fatha. Ndio maana anasema mabni ala dhammi au alfathi au alkasri, yani sio moja tu kwamba unazipa zote. Kwa dhahabu tu unaweza sema kasri, a nategemea kule mwisho ina nini? Dhahabe tu mabni ala dhammi, dhahabeta ala alfathi, au dhahabena kama nun niswa ala alfathi, dhahabeti ala alkasri, dhahabena ala sukuni. Hizi zote shamaliza fi mahali rafi'in fa'il. Kwa hii upande wa madhi tumeona kuwa tumejifunza kule kuwa fi'lu madhi yajengewa juu ya hali tatu, yubna ala alfathi wa yubna ala sukuni wa yubna ala dhammi. Lakini hapa yubna ala alfathi abada, imma iwe ni dhahira au muqaddara. Muqaddara na mafungu mangapi? Ni sehemu tatu: litaadhuri au lilmunasaba au lidaf'i karahati tawali arba'i almutaharrikat. Wa hukmu fi'li al-amri, na hukmu ya fi'li al-amri albina'u ala ma yujzamu bihi mudari'uhu, ni kuijengea kwa kile ambacho hujazimishwa kwacho mudhari yake. Manake umejifunza mudhari'i almajzum, ikiwa imejazimishwa kwa sukuni, amri yake jengewe kwa sukuni. Ikiwa imejazimishwa kwa kuondosha nuni, li'annahu min af'ali al-khamsa, amri yake uijengee kwa kuondosha nuni. Ikiwa umejazimisha kwa kuondosha harfi ya illa, mudhari yake amri yake ujengee ala harfi illa. Ndio maana akasema al-amru majzumun abada. Kwa nini? Kwa kuangalia maadhi yake ijazimisha na kitu gani? Ana kitu fulani, kwa amri yake ndio kwa kile ambacho mudhari imejazimishwa kwacho, najengea amri upande wa nini? Wa amri. Kule kuna compare pande ngapi? Pande mbili. Jazimisha kitu gani? Fanya hivi. Kukosea kwenye kujazimisha huku mudhari, maana yake utakosea kwenye kujengea nini? Amri, sababu ulikosea kwenye asili. Faru utakuwa mimbabi aula. Albinau ala ma yujzam bihi mudhari'u, itajengewa juu ya kile ambacho hujazimishwa kwacho mudhari yake. Fa in kana mudhari'uhu sahiha al-akhir, ikiwa mudhari yake ni sahihi mwisho, wa yujzamu bisukuni, na hujazimisha kwa sukuni hiyo mudhari yake, kina lam yadrib, lam yaftah, lam yaktub, kana al-amru mabniyan ala sukuni, amri yake sasa itakuwa ni mabni ala sukuni. Lam yadrib, idrib, umejazimisha unajengea. Wa hadha sukunu, na sukuni hii imma dhahirun wa imma muqaddarun, ima inawezekana ikawa ni dhahir au muqaddar. Fasukunu dhahiru lahu mawdhi'ani, sukunu dhahiri na maeneo mawili. Ahaduhuma, moja katika maeneo mawili hayo, an yakuna sahiha al-akhiri, hiyo eneo la kwanza, hiyo amri iwe ni sahihi, au hiyo fi'li ambayo utajengea ala sukuni iwe ni sahihu al-akhir walam yattasil bihi shay'un, ikawa mwisho hakuna chochote imekutana nacho, kina idhribi, takallam, ishrab na mfano wa hizo. Wasani an tattasila bihi nunu niswa, hiyo amri kutana na nunu an-niswa, nahau idribna na uktubna, kuna idrib waktub, wakadhalika idribna waktubna, tajengea ala sukun. Kwa nini? Imma ni sahihu al-akhir wa lam yattasil bi akhiri shay'un yubna ala sukun, au ikiwa imekutana nunu niswa pia yubna ala sukun. Kwa hiyo asukun ina maeneo mangapi? Mawili, lakini asibia ni eneo moja. Hali ya amri inajengewa juu ya maeneo manne, moja katika hilo ni asukun. Sukun inaingia ikiwa fi'li sahihu al-akhir wa lam yattasil bi akhiri shay'un, wa kadhalika yubna ala sukun la tasala bihi nunu an-niswa.
Hapo hakuna muqaddar, unakwenda nayo moja kwa moja. Ma'al isnad ila nuni niswa, pamoja na kutegemezwa kwenye nunu niswa, manake mtendaji pale ni nunu niswa. Wa amma sukunu almuqaddaru, ama sukunu almuqaddar falahu mawdi'un wahidun, hiyo ina sehemu moja tu. Wa huwa an tattasila bihi nunu tawkidi, ni pale ambapo hii amri imekutana nunu tawkidi khafifa au thaqila, nahau idribanna au uktubanna. Sasa na idriban wa waktuban, au ikaja idribanna au uktubanna, itabidi sukuni pale ni muqaddara. Kwa nini? Kwa kuwa baada ya kuja nuni lazimika ijengewe ala al-fath, utakadiria nini? Sukuni, kinyume na iliyopita ambayo sukuni yake ni adhahir. Kwa utapita vipi upande wa irabu wakati wa kadiria hiyo sukuni? Naam. Al-muqaddar. Ni nini? Ambayo ni kwani munasaba na nani? Mwingine shekhe amesogea sogea, imefika sehemu amekwama, akaamua apumzike kidogo. Na al-muqaddar itisali kwa nini taukidi ndio ipelekea ukadiria sukuni au fatha ndio iliyofanya hifili katika mazingira. Hapa ni zungumzia sukuni hapa, laki tutaka tujengee amri ala sukuni, ima iwe asukunu dhahir au asukunu muqaddar. Ikiwa ni ile tuliyoizoea ile ya nahwu alwadih fi'l amr mabni ala al-fath ittisali bi nun at-tawkid, yani tawkid harf mabni ala kadha wa fa'iluhu anta, ushamaliza. Lakini hapa tumeambiwa kuwa amri majzum akhir abada kwa sukun imma dhahir au asukun almuqaddar. Lazima tupate njia ya kuipita hapa ili sukuni ya muqaddar iendelee kupatikana na fi'il iendelee kujengewa juu ya nini? Juu ya fatha, kwa sababu ya nuni tawkid. Naam. Nafurahi sana. Ehe. Ana midhuria nuni tawkid thaqil. Wewe ndio iliyozuia au hapa sehemu ya kuwekwa sukuni panafata? Na nuni tawkid sukuni ingekubali. Ehe. Kwa hiyo tupite hivyo au kujaribu. Ehe, mwingine afanye muhawala. La, sasa hiyo tukiwa ni kwa munasaba huo, lakini itakuwa nunu hii fatha haina kazi, sababu lazima nayo ifanye kazi. Homework, si ndio? Na wa in kana mudari'uhu homework, kafanya kazi, simu zipo. Wa in kana mudari'uhu mu'talla al-akhir, ikiwa mudari'i yake ni mu'tallu al-akhir, fahuwa yujzamu bihadfi harfi al-illa. Ikiwa mudari'i yake ulijazimisha kwa kuondosha harfi ya illa mwisho, basi amri yake utaijengea kwa kuondosha nini? Harfi ya illa. Wanasema in kana mudari'uhu mu'talla al-akhiri fahuwa yujzam bihadfi harfi al-illa fal-amru minhu yubna ala hadfi harfi al-illa. Kwa hiyo amri iliyotokana na mudhari'u iliyojazimisha kwa kuondosha nini? Harfi ya illa, utaijengea kwa kuondosha harfi ya illa. Lam yadrib, lam yajri ijri, lam yad'u ud'u, lam yakhsha ikhsha. Tafanya hivyo upande wa i'rab. Nahau ud'u waqdi was'a, ud'u waqdi was'a. Wa in kana mudari'uhu min al-af'ali al-khamsa, ikiwa mudhari' yake ni katika vitendo vitano, fahuwa yujzamu bihadfi nuni, inabidi yazimishe kuonyesha nini? Nuni kule mwisho. Fal amru minhu yubna ala hadfi nuni. Kama mudhari yake ulijazimisha kwa kuondosha nuni, sababu ni katika af'alul khamsa, amri ya fi'li hii utaijengea ala hadfi nuni. Lam yadribu idribu, lam yaakulu kulu, lam yusafira safira. Huku umejazimisha kwa kuonyesha nuni, utajengea kwa kuondosha nini? Nuni. Falamru minhu yubna ala hadfi nun. Nahau uktuba waktubu waktubi. Walfi'lu almudari'u alamatuhu, na fi'lu mudhari' alama yake, an yakuna fi awalihi harfun zaidun, iwe mwanzo wake kuna herufi ya ziada, min arba'ati ahrufin, miongoni mwa herufi nne, yajma'uha qawluka, inazikusanya kauli yako, anaitu, au qauluka naaitu, au qauluka ataina, au qauluka naati. Zote imebeba nini? Herufi za mudhari. Kwa hiyo utakayohifadhi hapa tayari itakuwa umehifadhi herufi za mudhari. Ukiamua kuhifadhi zote pia ni aula. Falhamzatu lilmutakallimi mudhakkaran au muannatha, hamza ni ya mutakallim, mwanamme au mwanamke. Nahau afhamu, afhamu. Wanunu lilmutakallimi alladhi yu'adhibu nafsahu, na nini ya mutakallim mwenye kuzungumza ambaye anaiadhimisha nafsi yake. Nadhhabu naakul wa nusafiru, wakati huo yuko peke yake, ana ni taadhimu nafsi. Au lilmutakallimi alladhi yakunu ma'ahu ghayruhu, au nuni yawa ni ya mwenye kuzungumza akiwa ana yeye mwingine, na yeye huwa mnazungumza wewe lakini na mwenzako. Nadhhabu mara nyingi haitokei mkaangukia pamoja wote na akulu kwa sauti moja, hata kama mko 10, hiyo haiwezekani. Yaani hiyo bahati mbaya sana, na siku hiyo itakuwa siku ya sherehe duniani. Lakini mara nyingi anaongea mmoja, ya Sheikh nadhhab, ya maana kumbe tuko pamoja, safari inakwenda. Kwa hiyo inakuwa ni ya mutakallim akiwa na mwingine. Nahau nafhamu. Waliyau lilghaib, yau ni ya ghaib. Nahau yaqumu, anasimama. Watau lilmukhatabi, tau ni ya mukhatabu, kumwambia mwanamme tadhhabu, au alghaiba, au kama ni mwanamke hiya taakulu taama, Fatimatu taakulu taama, anakula. Usumie ya, tumia ta. Kwa mwanamme Muhammadun yusafiru ila Dar es Salaam, in Aisha tusafiru ila Dar es Salaam, anasafiri, anasafiri. Na taa hiyo hiyo ukimwambia mwanamme utatumia ta, anta tusafiru. Nahau anta tafhamu ya Muhammadu wajibaka, wewe unafahamu e Muhammad wajibu wako. Wa nahau tafhamu Zainabu wajibaha, anafahamu Zainab wajibu wake. Fa in lam takun hadhihi alhurufu zaida, ikitokuwa hizi herufi ni za ziada, maanake ukikuta labda si ya ziada, ukiitoa waharibu kitendo, lakini ipo ima nun au hamza au ta au ya.
Fa in lam takun hadhihi alhurufu zaidatan, ikitokuwa hizi herufi ni za ziada, bal kanat min asli alfi'li, bali ziwe ni miongoni mwa asili ya kitendo, nahau akala wa naqala wa tafala wa yanaa. Akala amekula maarufu, nakala ameburisha amehamisha kitu, tafala ametema mate, yanaa ni kitu kama kuiva, kama matunda yashaanza kuiva. Kwa maana yake kuna hamza, kuna nun, kuna ta, kuna ya. Au kana alharfu zaidan, au ikawa herufi ni ya ziada, lakinahu laysa lidalati ala almaana alladhi dhakarnahu, lakini hiyo hamza ukakuta labda herufi ni ya ziada, lakini haionyeshi hiyo ile maana ambayo tumeitaja ya nini, ya kutambua almudhari'u. Nahau akrama, mfano wa akrama, wa taqaddama, kana alfi'lu madiyan la mudhari'a, itakuwa fi'li hiyo ni madhi, sio nini, sio mudhari. Tutaangalia na maana pia hapa. Kweli kuna akram, je, inaonyesha maana tuliyoitaja ya madulu ala husuli shay'in fi takallumi au baadahu? Hapana, itakuwa hamza ni ya ziada kweli, lakini si fi'lu mudhari. Kwa hiyo hukumu ayo maelezo ya mudhari'u Sheikh ameeleza kwa kina kama alivyotupa maelezo ya kutosheleza hapa. Wa hukmu al-fi'l al-mudhari', na hukmu ya fi'l al-mudhari'i annahu mu'rabun, kwamba hii ni mu'rab, maana inabadilika. Ma lam tattasil bihi nunu tawkidi, muda wa kuwa haijakutana nunu tawkidi thaqilatun au khafifa au nunu an-niswa, muda wa kuwa haijakutana na vitu hivi itabakia ni mu'rabu, kutana navyo itakuwa ni mabni. Fa in ittasalat bihi nunu tawkid yubna ma'aha 'ala al-fathi, tujengewa 'ala al-fathi. Nahau qawlihi ta'ala la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Tunasema neno yakunan, hii alif kwa ni nuni, tabadilishwa kwa nini? Kwa nini nuni ya khafifa. Mfano yadhhaban, yadhhaban ikageuzwa kuwa nini? Kabadilishwa kuwa alif. Wa in ittasalat bihi nunu niswa, kutana nunu niswa, yubna ma'aha ala sukun, tajibiwa ala sukun. Nahau qawlihi ta'ala walwalidatu yurdi'na auladahun, itabidi ujengee ala sukun litisali binuni an-niswa. Wa idha kana maqruna, wa idha kana mu'raban, na ikiwa ni mu'rab maana yake yakutana na nunu tawkidi thaqila au khafifa au nunu niswa, wakati ni mu'rab fa huwa marfu'un, itakuwa ni marfu'un ma lam yadkhul alayhi nasibun au jazimun, muda kuwa haijaingiliwa na chenye kunasibisha wala kujazimisha, utairufaisha. Manake itakuwa ni kusikitisha unaposema nahau yafhama Muhammadun, yafhama hakuna kinachonasibisha hata kimoja. Tunaambia takdiri yake hapa la yafhama, hapo itakiwa uhitaje dharura ya kuiondosha iko wapi, itaje tu tuione ije hivyo. Lakini hapa muda wa kuwa haipo tarufaisha kama kawaida. Yafhamu Muhammadun, fayafahamu fi'l mudhari' marfu'un tajarrudihi min an-nasib wal jazim, kule kuepukana kwake na kinachonasibisha au kujazimisha. Wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahira, wa Muhammadun fa'ilun marfu'un lidhammati adh-dhahira. Kwa hiyo amili tuliyokuwa naye hapa al-amilu ma'nawi, kule kuepukana kinachonasibisha au kujazimisha ndio ifai kuwa tufanye marfuu. Na amili wa Muhammadun ni yafham, ambaye ni nani? Maamul. Tuko sawa? Kwa hiyo amil ni yafhamu, Muhammadun ni maamul, kwa kuwa kawa maarufu kwa sababu ya nani? Wa yafhamu. Fa in dakhala alayhi nasibun, ikiingiliwa na chenye kunasibisha, nasabahu, kitainasibisha hiyo mudhari. Nahau lan yakhiba mujtahidun, hata ruka patupu mwenye kujitahidi. Falan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin.
Wa yakhiba fi'lun mudari'un mansubu bilan wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahira. Wa mujtahidun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahira. Wa in dakhala alayhi jazimun, ikiingiwa na cheni kujazimisha, jazamahu, jazimisha hii fi'li, nahau lam yajza' Ibrahimu. Jaza ni kule kulalama, hakulalama Ibrahim. Innal insana khuliqa halua idha massahu wa idha massahu alkhairu illa wachache hao. Falam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, harfu ya nafi kisha inajazimisha, na qalbi inageuza fi'l mudhari'u tafsiriki wakati uliopita. Wayajza fi'l mudhari'u majzumun bilam wa alamatu jazmihi as-sukunu. Ibrahim fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahira. Yu'adhin.